Bwana Yesu asifiwe. Tumeahidiwa magumu, tumeahidiwa mateso, hata kuuawa kwa ajili ya mema, kwa ajili ya kuwatetea wanyonge, kwa ajili ya kuwatetea wanaoonewa, kwa ajili ya kuitetea haki ya mjane, kwa ajili ya kumtetea ambaye anafanyiwa jambo ambalo sisi au mimi nisingependa kutendewa. Ni giza totoro hukumu ya kesi ya mchungaji wangu baba yangu Mbarikiwa. Luka 21 mstari wa 12 anasema, lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani. Mkipelekwa mbele ya wafalme na watawala kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Tumeahidiwa au tumewekwa tayari katika fahamu na mioyo yetu ya kwamba kabla ya Kristo kuja, kabla ya mambo ya kufika mwisho au kabla ya mwisho wa dunia kufika, kutakuwa kuna dhiki kwa watu wa Mungu ambao watakuwa wakitangaza haki na kutetea namna zote za uonevu au kuzuia namna zote za uonevu. Tumeahidiwa kuuawa magerezani. Sasa nasema ni giza totoro hukumu ya kesi ya mchungaji Mbarikiwa, kwa sababu tumeahidiwa kuuawa, sio kufungwa tu. Hatuoni lolote mbele haya, tunaona giza tu. Ni Mungu tu aweze kusimama katikati yetu, ni Mungu tu kwa neema yake, kwa sababu wanaotufanyia mabaya au wanaomfanyia baba yangu mabaya ni watu ambao wanahisi, wanafikiri kwamba anayosema Mbarikiwa yanahatarisha kazi zao, yanahatarisha kazi zao. Biblia katika Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa 19 anasema, ndivyo zilivyo njia za kila mwenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Yaani aliye na tamaa ya mali, njia zake ni kuondoa uhai wa aliye na mali, na wanakwenda mbali zaidi, hata yule ambaye anaonekana ni kama anataka kugusa au katika shughuli zake anagusa kazi zao, anagusa ubaya wanaofanya, anagusa maslahi yao. Anapomtetea mtu ambaye anamuonea, anakuwa anagusa maslahi ya yule muonezi. Hivyo watesi huwa wanafikiri kwamba huyu nisipomuondoa au nisipomuua au nisipomweka katika kifungo atahatarisha kazi yangu au atahatarisha kula yangu. Lakini tunalo tumaini katika Kristo, tunalo tumaini katika Mungu. Sisi ni wale tunayomtumaini na kumtegemea Mungu. Hivi tulivyo hatukupanga, hivi tulivyo hayakuwa machaguo yetu, ila ni Mungu aliona vema sisi tuwe hivi tulivyo. Nasema tunayo matumaini kwa sababu tuliahidiwa pia katika Luka 10, kitabu cha Danieli 11 kuanzia ule mstari wa 33, anaelezea habari za mwisho wa dunia, mambo ambayo yatakuwako, lakini ameenda mbali zaidi na kuelezea yatakayowapata wacha Mungu. Biblia Takatifu katika Danieli 11 mstari wa 33 inasema, na hao wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Wenye hekima watafundisha wengi. Katika nyakati kama hizi, unaona baba yangu Mbarikiwa anajaribu kufungua fahamu watu wengi, akienda na slogani ya kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine, na lile ambalo unapenda kutendewa mtendee mtu mwingine. Lakini ukiona mtu anatenda jambo kwa mtu mwingine na lile jambo analotenda wewe usingependa kutendewa, ni vema au unapaswa kumkataza yule anayetenda, umtetee yule anayetetewa jambo ambalo wewe usingependa kutendewa. Sasa hekima hiyo na kufundisha hivyo ni haki au ni maisha ya haki. Sasa ni miongoni au ni mtu mwenye hekima katika dunia sasa. Hivyo anavyofundisha wengi, lakini hata hivyo wataanguka kwa upanga, wataanguka kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara.
Lakini tumeahidiwa kusaidiwa kwa msaada kidogo. Tunalo tumaini katika Kristo. Ni kweli giza totoro, ni Mungu tu asimame, lakini tunalo tumaini katika Kristo kwa sababu tuliahidiwa kusaidiwa kwa msaada kidogo. Katika hilo tunamwamini Mungu anaweza akafanya lolote, lakini hatuna namna ya kumpangia Mungu ila mapenzi yake yatimizwe. Ni giza totoro hukumu ya kesi ya Mbarikiwa, kwa sababu mwanzo alifungwa jela miaka 3 na siku 14, lakini kakatwa rufaa, hakuweza kutimiza kifungo hicho. Sasa alifungwa gerezani kwa sababu ni mwenye haki, lakini sasa tunaelekea kwenye hukumu na anayekwenda kuhukumiwa ni yule yule mwenye haki. Ni giza totoro, lakini tunatumaini katika Kristo kwa sababu tumeahidiwa kusaidiwa kwa msaada kidogo. Kristo Yesu anakuja na malipo, naye atamlipa kila mtu sawa sawa na matendo yake. Ndio maana neno Maranatha. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani. Amen.